Na kundi la wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza limewahakikishia Wakenya kuwa rasimu ya bajeti ya kitaifa iliyopendekezwa sio ya mwisho, kwani wananuia kuifanyia marekebisho makubwa bungeni. Wakiongozwa na mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri, viongozi hao walisema watapatia suala la ulipaji wa madeni ya serikali kipaumbele ili kuhakikisha uendelevu wa kifedha wa taifa hili, mbali na kukamilishwa kwa miradi muhimu ya maendeleo kabla ya kuzinduliwa kwa mingine mipya. Viongozi hao waliohudhuria hafla ya uzinduzi wa mkataba katika shule ya msingi ya Kanjeru walikariri kujitolea kwao kuunga mkono mipango ya serikali, wakisema kufanya hivyo kuna manufaa mengi.
IEBC budget is already being perused by the relevant committee of the House, that is Legal and Justice Committee. It will also be checked by other committees that are also relevant. For example, if they come to issues of information, they will go to the information committee and they will be questioned. If it comes to their budget, there is budget committee that is going also to scrutinize. That is their intention.
The budget policy statement just gives us an overview of what shall be informing the budget that shall be made for 2025-2026. And the overview is telling us that we have limited resources in terms of how we can collect revenue. We are also limited in the grants that we will get. And so the budget policy statement is just saying to Kenya at the moment for us to plan to live within our means.